رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى. يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق.
السلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير والطهر الطاهر والدر الفاخر والبحر الزاخر والعلم الظاهر الرسول المسدد والمنصور المؤيد والمصطفى الأمجد حبيبي إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ورحمة الله وبركاته. Wazee wangu, ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kabla ya kuzungumza lolote, ningewaomba radhi. Kwanza ni mkhutubu ambaye kiwiliwili chake kimelala pale kwenye kaburi, lakini ruhu yake iko katika hichi kituo na iko katika damu yetu yatembea, na yeye ndiyo sahibul maqami haqiqatan, wa sayabqa huwa faqat sahib al-maqami lihadhihi al-muassasati ash-sharifa. Yeye peke yake ndiyo sahibul maqam na atabaki kiruhu, sisi hatuwezi kujaza nafasi yake. Atabaki yeye kiruhu ndiyo sahibul maqam wa hii taasisi takatifu. Ningemuomba yeye kwa ina la uwalimu wangu kabla ya kuwa mzazi wangu, aniruhusu kwa ulimi wake nitoe shukurani kwa niaba ya taasisi mzima kwa yule ambaye alipokuwa hai akituhusia mara kwa mara namna mutakavyokuishi, akituambia musimsahau Sheikh Ali bin Saleh Bafagia, ambaye ndiye twaweza kusema muassis wa kwanza wa kihakika wa kituo hiki, na wengine waliofuatia mpaka kufika kwa taasisi ya Ahlul Bait Islamic Foundation ambao mwaka wa 2014 imefikisha miaka 30. Kituo hiki kilijengwa na taasisi ya Ahlul Bait 1984, ambao mara hii tufika 2014, tumefika miaka 30, ambayo msikiti wa kwanza wa Swafaa ushakrosi miaka 40, ni katika 71 ndio ulipojengwa msikiti wa kwanza. Twatoa shukurani zetu kwa wote wale waliochangia katika kukiboresha kituo hiki mpaka kikafika katika hali hii kilichofika leo, na mpaka kikatoa tandu, mpaka zimesikilia Mombasa, na insha Allahu Taala tutatoa tandu kwa kiwango cha nchi ya Kenya kwa baraka zake na kwa ikhlasi yake na kwa juhudi zake. Vile vile sitowasahau baadhi ya walimu wetu waliotutangulia.
Kimhusu kwa jina Al-Ustadh Ahmad bin Ali Al-Khatib na Al-Ustadh Muhammad bin Ali Al-Khatib na Al-Marhum Al-Ustadh Al-Mujahid As-Sayyid Hussein Sharif Alawi. Vile vile siwezi kumsahau mzee wetu ambaye hanitoki kwenye mato, Mzee Salim Fereji. Vile vile nataka kumkumbuka mtu pengine alikuwa hako matoni. Kuna wengine hufanya kazi nyuma ya pazia, hawaonekani. Sisi wakati tusoma maulidi, kuna wengine huwa wako majikoni kusimamia kupika. Wengine wao huwa hawana kandu nene wala kofia nene za kuonekana, naye ni mzee Mashua ambaye ni mwaka wa kwanza huu tutakuwa hatuko naye, katika mtu ambaye alikikesha na sisi miaka kwa miaka katika kusimamia karamu za hapa mpaka zifane. Mungu amrahamu na wengine wote. Vile vile napenda kutambua uongozi wetu ulioko hapa kwa jumla, waliohudhuria na sisi katika kushirikiana katika hafla ya maulidi, wote walioko na waambia shukran, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajazi khairi. Ya kunenwa ni mingi, kwa sababu ulimwengu wa Kiislamu kwa jumla na sisi Waislamu tulioko Kenya bilkhusus, changamoto zilizotukabili ni kubwa sana na ni nyingi sana. Na ulimwengu watuambia ni ulimwengu wa haraka, sitaki kuwachosha, lakini nitajaribu kuzikusanya kwa jumla na pa kuweza kufungua nifungue, nikitarajia nitaweza kuyakava yale ambayo nimekusudia kuyazungumza. Khutba yangu ya leo nimeipa unwani naiita kaifa nastajibu lilhayat wa nattaqi alfitna fi yawmi maulidihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vipi tutaitika mwito wa maisha wa uhai na vipi tutajikinga na fitna katika siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Unwani hii nimeitengeneza ikitokana na aya ya 24 na 25 zilioko katika Suratul Anfal, anayotuambia Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuita, Waarabu waita harfu nida, ya ayyuhalladhina amanu. Ametuita kwa sifa yetu ya imani, yani ataka kutuambia nataka kuzungumza na nyinyi. Mungu atuambia, na katika kuzungumza na nyinyi kuna ndia nyingi za mawasiliano kati yangu mimi na nyinyi. Moja naweza kuwasiliana na nyinyi kama binadamu, na moja naweza kuwasiliana na nyinyi kama waumini. Pakihitajika kuzungumza na sisi kama binadamu hutuambia ya ayuhannas. Pakihitajika kuzungumza na sisi kama binadamu hutuambia ya ayuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim. Lakini kuna wakati huhitajika kuzungumza na sisi kupitia sifa ya imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, nipeni masikio yenu ya imani, nipeni akili zenu za imani, nipeni hisia zenu za imani, nipeni nyendo zenu za imani. Nataka kuzungumza na nyinyi kama watu ambao muna imani na haya ambao nitaka kuambia.
Ya ayyuhalladhina amanu, watuambia nini Mwenyezi Mungu? Watuambia istajibu, itikeni. Itikeni kupitia imani zenu. Itumieni imani yenu kuitika haya ambao unataka yaitikwe. Tumuitike nani na tuliitike lipi? Kuna mwenye kuitika, kuna na mwenye kuitikwa, kuna na lenye kuitikwa. Anayeitikwa ni lillahi walirasul, kwa lillahi walirasul, muitikeni Mungu na mtume. La kuitikwa ni lipi? Atwambia idha daakum lima yuhyikum, pindi akiwalingania nyinyi au akiwalingania nyinyi katika jambo ambalo litawapeni nyinyi uhai. Uhai aina gani? Uhai wa kiakili, uhai wa kimoyo na wa kiruhu, uhai wa kinyendo. Haya Mwenyezi Mungu anayotutaka tumuitike mtume ambao leo tumsherehekea, atuambia haya ndiyo matimbuko ya uhai wenu kama waumini katika fikra zenu. Haya ndiyo matimbuko ya uhai wenu kama waumini katika hisia zenu. Haya ndiyo matimbuko yenu kama waumini ya uhai wenu katika nyendo zenu na katika harakati zenu zote, mkiutaka uhai. Taban, uhai unaozungumzwa hapa si uhai wa kibiolojia, kwa sababu Qur'ani haikuja kutupa mambo ambayo yawezekana sisi kupewa na elimu na akili. Haikuja kwa kazi hiyo. Qur'ani imekuja kujaza pale ashindwapo mwanadamu kupajaza, ndio imejaza. Kwa hivyo Qur'ani haikuwa kutueleza sisi friji utengezwa vipi. Qur'ani haikuteremka mbinguni kuja kutuambia sisi ndege huundwa vipi. Qur'ani haikuteremka kuja kutuambia sisi kijembe huundwa vipi, kalamu huundwa vipi. Qur'ani imekuja kutupa sisi misingi ambayo tukiishika tutakuwa waundaji. Qur'ani imekuja kutupa sisi misingi ambayo tukiishika tutakwenda kwenye space. Lakini Qur'ani haikuja kukwambia wewe satellite utaiunda vipi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alomuumba mwanadamu aamini kwamba uwezo wa akili ulioko hapa kwa mwanadamu ni mkubwa kuliko ule ulioko kwenye zombo za teknolojia, lakini ni kupewa misingi ukaamshwa, ukadhihiri. Na ndio akatwambia afala tatafakkarun, afala taqilun liulil albab. Aisukuma akili, fikirini. Kwa hivyo wale wanaongoja Qur'ani ituundie sisi satellite, wale wanaongoja Qur'ani itufundishe sisi biology, wale wanaongoja Qur'ani itufundishe sisi elimu za sayansi, watangoja sana, kwa sababu Qur'ani ni kitabu kimeteremka kwa makubwa zaidi asoyaweza mwanadamu, ambayo mawasiliano yake mpaka apate wahi. Lakini panapoweza kufikiwa na akili itumie, na ukitoitumia wewe mwenye imani, akiitumia kafiri atasikilia. Mungu hakuweka ahadi kwamba lazima muumini asikilie. Mwenyezi Mungu ameweka kanuni, ameweka kanuni. Mwenye kuwasha moto ulimwenguni hufanya nini? Huwaka. Awashao awe ni Muislamu au si Muislamu. Ni vipi wewe, kaifa tastafidu min alqawanini tabiiya, vipi utajifaidisha na hizi kanuni zinaohukumu maumbile? Wao ndio walikuja wakazigundua, wakagundua kanuni ya gravity, wakagundua pia kanuni ya kupambana na gravity, vipi watakiondosha chombo kiweze kutoka, kwa sababu hizi ni kanuni ziko. Kwa hivyo istajibu lillahi walirasuli idha da'akum lima yuhyikum.
Si masala kwamba umekuya ni madaktari hawa wala ni nini kutupa sisi maisha na nini. Haya ni maisha ambayo hamwezi kuyapata mahali pengine. Haya maisha ya kifikra, maisha ya kiruhu, maisha ya kinyengo za kijamii. Haya ni maisha simandi ya mmoja katika maimamu wetu anena, gharibu au shariqu falan tajidu alilma illa hahuna. Nendani west, nendani east, elimu hii hamuipati isipokuwa hapa kwenye Uislamu. Huwezi kuipata kwa sababu si elimu ya uundaji, si elimu ya kuunda nyumba, si elimu ya kuunda ndege, ni elimu ya kumuunda mwanadamu ambaye ndiye kiumbe mgumu ulimwenguni. Wale wasiokuwa Waislamu na hususan ambao hawakuishi na jamii za Kiislamu, wanaotoka kwenye nchi za magharibi, pindi wanapokuja kwenye mii yetu wakawaona watu wana furaha, huterema, wakituangalia hali za umaskini, wakituangalia namna tulivyo nyuma kimaendeleo, wakituangalia, lakini wakatuona sisi tuna bashasha na starehe na hatuna habari, wenyewe tuna na mabaraza yetu, huketi tukiteka. Huja wakajiuliza, hii tumanina walionayo hawa waitoa wapi? Sisi watu hujinyonga kila siku. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ni hii hayati inaozungumzwa hapa. Istajibu lillahi walirasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allah, najueni kwamba maisha haya mutakaokupoa na mtumi, kwa sababu ni maisha si ya kiwiliwili, hayahukumiwi na kanuni za biology, ni maisha ya kifikra, ni maisha ya kimoyo, ni maisha ya kinyendo. Haya kontroli yake anayo nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka ndio tukamwangua Allahu muqallibul qulubi wal absar. Ndio hii wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi. Mwenyezi Mungu ndo anaingia kati, amwambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, pamoja na tabia zako mzuri uliokuwa nazo ya Rasulullah, pamoja na wema wako, pamoja na ibada zako, wewe waamini mapendi haya ya mamilioni na mabilioni ya ulimwenguni wa kupendao binadamu, hakuna mkono wa Mungu ndani? Walakin Allaha alafa baina qulubihim. Ndio hii wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi. Tunapoelekea kwa Mungu, Mungu atayaingiza maisha katika nyoyo zetu. Tunapoelekea kwa Mungu, Mungu atayaingiza maisha kwenye akili zetu. Tunapoelekea kwa Mungu, Mungu atayaingiza maisha katika nyendo zetu na katika jamii yetu. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia wattaqu fitnatan, iogopeni sana kitu kinachoitwa fitna. Na mujue kwamba fitna la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa. Moto wa fitna ukiwaka, musifikirie kwamba wale wa utote yao peke yao ndio watakao kuwaka. La, hata waita uradi msikitini watawaka. Maanake kuna watu uketi kwambia mimi simo, mimi niko kwa Mungu, mimi uswali ndo zangu nyumbani. Kibati kikia hutanganya alokuwemo na asokuwemo. Oko peponi ndio kutajulikana alokuwemo na asokuwemo. Ndaa zikiingia kushikwa na ndaa sute. Sukari ikiwa hakuna madukani itakuwa iko kwa wasoswali au kwa wote. Aswalio utakuwa uteremshiwa kwa kikapu, hateremshiwi. Kukiingia chaka ni chaka kwa watu wote. Kukiingia ufukara ni ufukara kwa watu wote. Kukiingia maporomoko ya kisiasa, maporomoko ya kiuchumi ni maporomoko kwa watu wote. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa. Iogopeni fitna ambayo athari zake, matokeo yake hayatawafikia wale peke yao washishio usafu kwenye kudhulumu. Itatutanganya sote. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab.
Najuani na kiyama adhabu tungoja. Fitna ya hapa itatuchoma na fitna ya kiyama. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyowaambia, sitaki kusimama sana na nyinyi. Nataka kusimama katika hii aya na kadhia mbili peke yake. Lakini ningeomba masikio yenu. Kuna zitu kidogo za kielimu zitajenga misingi ya kuja kwenye matatizo ya jamii yetu. Kitu cha kwanza katika hii aya, Mwenyezi Mungu atuambia Uislamu umekuya kutuhuisha sisi. Sababu tumeambiwa tumuitike mtume kwa mambo ambayo yatatuhuisha. Kwani mtume amekuja na kitu gani? Si amekuja na Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ndio utatufanya nini? Utatuhuisha. Tukisoma hadithi nyingine zatuambia sisi ahyu amrana, zatuamrisha sisi tuuhuishe Uislamu. Uislamu watupa sisi maisha. Hadithi nyingine zatuambia sisi tuupe Uislamu nini? Maisha. Kwa istilahi ya kielimu imeita al-ihya'u wal-ihya'u al-mu'akis. Ihya inatoka upande mbili. Hal nahnu nuhyi al-islama am al-islama yuhyina? Uislamu utatuhuisha sisi ama sisi tutauhuisha Uislamu? Ipi ndio sawa? Zote mbili ni sawa. Mfano, waja'alna min al-ma'i kulla shay'in. Wataalamu watuambia alma'u huwa masdarul hayati fi dunya. Mai ndio msingi wa nini? Wa maisha. Kwa hivyo mai yatupa sisi uhai ama sisi tuyapa mai uhai? Mai yatupa sisi uhai. Lakini na sisi lazima tuyape uhai. Wa ila tukitoyapa mai uhai yatabadilika, yatatupokonya uhai. Mai tukitoyapa uhai yatabadilika, yatupokonye, yatupe sisi kinyume cha uhai, yatupe mauti. Mai yakitolindwa yasichafuke, mai yakitolindwa yasiingiwe na nini? Na viini vichafu. Mai yakitotiwa dawa, sile birika kule water supply yanafanywa mualaja, yale mai yanayotupa sisi hai. Kumekuwa na elimu yasomeshwa watu wekuyailinda, kumekuwa na wafanyikazi wawekwa special ya kuyatibu na saa zote kuyafuatilia, na kumekuwa na zombo na wengine huweka mpaka filter na kuhakikisha mai yale yanayokupa wewe uhai yatafika kwako yakiwa hapa katikati hayakufanya nini? Hayakuchafuliwa. Kwa hivyo maana ya kuyapa mai uhai yani ni kuyalinda uhai wake usifanye nini? Usichefuke. Ukichefuka mai yatabadilika, yatakuwa nini? Sumu. Sasa wewe utakwenda kunwa mai, lengo watafuta uhai, lengo wewe wafikiri ni mai, kumbe mai yale ndio yatuzamisha, kumbe mai yale ndio yatufanya nini? Yatuua. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia Uislamu umekuya kuhuisha nyinyi, lakini ni lazima na nyinyi muulinde, ha? Kwa sababu kukipenyeza fikra ambazo ni bandia, fikra ambazo sizo za sawa, zikavaa nguo ya Uislamu, mukaletewa kama jina la maji, kumbe maji yale yashachafuka ndani, mukinwa mwatarajia Uislamu uhahuishe, mukishtuka mtakuta Uislamu wafanya nini? Wawamaliza. Nafikiri tumefahamikiana vizuri sana. Sasa katika changamoto kubwa tunayokabili hapa katika ulimwengu wetu wa leo, Uislamu alokuya nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunauitwa tukimbilie kwenda kutafuta maisha, Uislamu wachafuliwa. Na mimi sitaki kuzungumza, napenda mtu yoyote asipeke fikra zake. Sitaki kuzungumza Uislamu sahihi wa madhahabi yangu si wa madhahabi fulani, siko hapo. Uislamu wa madhahabi tofauti uliuendesha mbee ulimwengu wa nyuma, pamoja na kwamba kuna madhahabi. Sio sumu kuwa na madhahabi ambayo itaubadilisha Uislamu uwe utaua. Haa, ni popote pakipenyeza fikra ambazo sizo kwa madhahabi yoyote, Yatakaokuwa yataubadilisha Uislamu uwe Uislamu wa kutudhuru, utatudhuru, na itakuwa Uislamu badali ya kutupeka mbele waturudisha wapi? Na mimi nasikitika kunena Uislamu utakuwa si Uislamu sasa, utakuwa ni Uislamu gani? Bandia. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam katika Nahjul Balagha asema maneno haya, nimeyasoma mara nyingi, anena walubisal islamu lubsal farwi maqluban, Uislamu umevishwa lubsal farwi. Farwi ni nguo inaotengezwa kwa ngozi ya kondoo, zinaovawa katika sehemu za baridi, upande ule wenye manyoa na upande wa ndani ni ngozi. Na kawaida nguo ile ikivaliwa manyoa huwa nje, ngozi ikawa wapi? Ikawa ndani. Imam Ali atuambia la, Uislamu lubisa lubsal farwi makluban, manyoa yamewekezwa ndani, ngozi. Yani Uislamu gani? Bandia. Wakati kunapopenyeza fikra hizi ndipo kunapopatikana kitu Mwenyezi Mungu anatutahadharisha. Nenda kwenye kadhia ya pili, wattaqu fitnatan. Hapa ndipo kunapoingia fitna, mafahimu khatia, kunapotengenezwa fikra jongo kwa vijana, kunapotengenezwa mafahimu kutoifahamu kisawasawa Qur'ani na Sunna, huja tukatengeneza fikra za Kiislamu tukaimplement mambo ambayo sivyo, na matokeo yake ni yale mnavyoyaona. Hali ilivyo leo ulimwenguni, ndugu zangu, yasikitisha. Natamani wakati ukubali mtu akuletee takwimu, pesa billions kutoka hiyo yankuli wao Arabiul Arabi iande kwa Arabuni, kuanzia Tunis na Masri mpaka leo, kutoka 2011 kama sikukosa mpaka 2013, billions za pesa zimetumiwa kupiganishwa nani? Waislamu kwa Waislamu, mabilioni ya pesa. Ukiambiwa saa nyingine hisabu hizi zitwa zetu hazikuzoea kusikia senti nyingi bwana, mpaka huja ukajiuliza kwanza ipo namba hiyo. Warengwa ukisoma kwenye magazeti na nini, takariri zitolewao na watafiti, watu waliouawa jinsi wanavyouawa, nafikiri nyote leo ni ulimwengu mwaona watu wanavyotindwa. Sitaki kujadili mimi ni nani uko kwenye sawa ni nani hako kwenye sawa. Watu hutindwa kwa jigsaw. Nishaona picha kitu kimeruka hapa mpaka kule, jigsaw aye kwa mtu na yapigwa takbir. Ma hadha alislam? Ma hadha aljihad? Aina karamatu alinsan? Walaqad karramna bani Adam. Uislamu ni ule ambao umetufundisha kafiri tukimuua tuheshimu nini? Mwili wake. Katika zita za Khandaq, baada ya kuja ule Amru bin Abdiud akawa hurabi, mali ni nani wangu, mpaka ikafika akateremka Ali bin Abi Talib, wakapigana akamuua. Alipokuwa yuarudi kutoka katika zita, mmoja katika masahaba akamwambia Ali ibn Abi Talib, mbona hukutukua haki yako? Sababu ule bwana ni bwana wa Kiquraish, amekuwa uve mahariri, madhahabu, ameitolea. Na kawaida kuna ghanima, na ule anayeua ndio wanaostahiki kuzipata yeye, yani ni aula ni zake. Amwambia, mbona hukumvua zile dhahabu na nini, zile ni zako. Sikiza jawabu, amwambia innahu sayyidun fi qaumihi, amwambia ule kwao ni bwana, hastahiki kuvundiwa heshima. Innahu sayyidun fi qaumihi, iwate maiti yake yende na dhahabu zake na haiba yake na utisho wake, ule kwao mbwana. Kwa mimi kumtoa zitu kama ni kama kumvundia ile heshima yake. Na tunazungumza nani jamani? Amru Ibn Abdi Wudi amekuja lengo na shabahu yao kuumaliza nini? Uislamu. Awambia innahu sayyidun fi qaumi. Ndio Uislamu unatufundisha sisi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wattaqu fitnatan, jilindeni na fitna. Na sisi tuko kwenye fitna ndugu zangu. Mwaka juzi, sipendi kunukuu mara nyingine tukizungumza na watu, lakini moya nitamnukuu, moya simnukuu, kwa sababu moya tumezungumza maneno ya kawaida. Moja katika maulamai wakubwa ambao huja sijui mara ile amekuja, Al-Habib Ali Al-Jufri. Mwaka juzi tulikuwa na kikao mimi na yeye, tulizungumza karibu masaa mawili. Katika mazungumzo tuliozungumza, katika mambo alionambia, aliniambia pana haja kubwa tukaeni chini tuzungumze, kwa sababu haya mambo ya yao yamefika Nigeria, yamefika wapi na huku yatafika. Mwaka juzi. Sasa kuangaliwe mpango, kukaliwe chini, kuzungumzwe vipi tutaweza kuzicontrol jamii yetu tusiingie kwenye mambo haya sisi, namna tutakavyokuhtalifiana. Haya mambo mwaka juzi. Mwaka jana katika kipindi cha mfungo sita kulikuwa na kongamano mahala, na mimi ikawa ni mmoja katika wenye kuzungumza. Mada nilipoa nizungumze at-taayushu fil Islam, vipi tutazungumza masala ya Waislamu wakikhtalifiana kuishi pamoja. Kazungumza mambo marefu. Baada ya kuzungumza, kuna ndugu yangu mmoja katika wanazuoni, kukawa kuna nafasi ya mijadala na mudakhalat. Akaja akasimama akanambia, mimi ustadh, zitu ulizozungumza ni sawa, lakini mimi nataka kukukosoa. Nikamwambia ahlan wa sahlan. Anambia, wewe umekwenda kusoma zitabu za Libnani kisha waja kuzizungumza fikra ambazo huku kwetu hakuna. Mambo hayo uyazungumzao yako kule, huku kwetu hayako. Sikutaka wala sitaki kuyatukua kibinafsi haya mambo, nataka twende vile vile. Mimi sikujibu kitu sababu nikataka ile jawi ibaki jawi latif. Lakini leo yathibitishwa kwamba mambo ya kukatwa watu zitwa, mambo ya kuuawa watu ovyo, si fikra nilizosomeshwa mimi nikiwa Libnani nikazileta huku. Ni fikra naziona kwa mujibu wa kuishi kwangu kama kiongozi katika hii jamii. Na nawaambia ndugu zangu, al-ati kabir, si watishi. Nawaambia kwa sababu tujipangeni, yanaokuja makubwa. Tukitojipanga tutafika mahali pabaya. Sisi tunaona mambo mengine shere. Hapa tumeketi, mara umesikia kaburi limevundwa, mara tumeketi mimi kaburi limepigwa moto, mara tumeketi, mara sijui Mombasa lango la Pampa watu wamepigana, wametawanya damu msikitini. Kwa sababu gani? Maulidi yasomwe maulidi. Sisi tunaziona nzito na uzitia barabarani, wewe kumaruka mboko huko kumarudi, wala ni kawaida tu yani. Lakini sineni msiniambie upiga pali mbovu. Yale tuna ndugu zetu walikuwa kama sisi mpaka leo. Iraqi ukiketi na wa Iraqi wameoana shekhe, wameingiana, huwezi kujua kwenye family huyu dhehebu gani wala huyu dhehebu gani. Kutengemenwe damu. Si masala kwamba watu wakazia hawa mashia sijui hawa nani. Kumeoanwa, kumeingianwa kila sampuli. Leo wafanyiana mambo wao wenyewe wajiuliza, hatukufikiria kwamba siku sisi tutafika hapa. Leo ifika mahali watu waketizie katika hadhara kama hii, inaweza kuya mtu akaitupa akaifunga mabomu kaondoka, ameua watu 50 wanawake sijui nini kadhaa. Sisi tuyaona kwenye TV mambo ya leo. Na haya ni mambo yafanyiwa kazi ndugu zangu, na yawezekana wanaotumiwa kuyafanya mambo haya wao wenyewe hawajui kama hutumiwa wala hawaelewi kwamba huifanyia kazi Amerika, kwa sababu masala hayako kwenye nani uko pamoja na Amerika na nani uko dhidi ya Amerika. La, sote tuko dhidi ya Amerika.
Maadamu na hatuko dhidi ya Waamerika, tuko dhidi na serikali ya kibepari, maadamu siasa yake ya ulimwengu ni siasa ya nini? Ya kibepari. Lakini kila mmoja ana uslubu wake na kila mmoja ana sampuli zake katika kuingia katika mapambano, na kila mmoja ana safari zake za upepo kusafiri katika nini? Katika safari. Kitu ninachokitaka mimi jamani, mbele ya kadhia hizi mbili, tuuhuisheni Uislamu. Kuuhuisha Uislamu ni kuregesha fikra halisi za Kiislamu kwa madhhabi yoyote, ili tuweze kuulinda Uislamu usipenyeze fitna ambazo zitakuja kutuchoma sute. Mimi wakati kulipotokea bomu la Westgate, nataka kuyarudia haya maneno nilizungumza hapa Juma, maoni yangu, twaweza kwa tukubaliana ama hatukubaliana, hatuungi mkono hatua za aina ile kwa jina la Uislamu kwa kuua watu innocent. Sijakamilisha statement. Hatuko tayari kuwa na serikali ya Kenya katika ajenda za Amerika kwenda kupiganishwa na shababu, sababu Kenya imekwenda kujiingiza kwenye mambo, haikuja kushauri sisi, sababu Somalia kuna ajenda za international, ajenda za Amerika. Wewe ukichukua kidola chako wenyewe leo washindwa kuzilinda nchi. Angalieni budget zinazotumiwa kulindwa Amerika na security ya kupambana na ugaidi, na hapo hapo huvuya. Angalieni juzi Russia kumelipuliwa zituo za nini, za train. Russia intelligence kubwa ulimwenguni. Waweza kuitukua Kenya wenda kuingiza kwenye zita hizi, unao watu wa kutosha wa kuwasambaza. Umeitayarisha nchi kuingiza kwenye mambo kama haya, huku tushauri umekwenda kuingiza nchi. Leo moto umekuchoma, waja kututukua sisi maulamai utuweke mbee kulaani shababu. La, hatufanyi nyama ya mshakiki. Manake mwisho tutakuwa huku hatukubaliwi serikalini, huku magaidi na shababu hufanya nini huku watufueti. Sisi tumeelewana vizuri sana. Sasa tunataka tuwe na hadhari. Haimaanishi kwamba sisi kukataa tendo lile kwamba sisi tutasimama. Kuna baadhi ya jana, ingawa mimi sipendi kulaumu mtu, kila mtu ana msimamo wake, ukafanya maandamano, ukatoa mabango kupinga shababu. La, shukhasni ana mina, mimi sina zita na shababu. Tukhtalifiana manhaj, siungi mkono manhaji hii ya kupeka Uislamu, siungi mkono jihadi sampuli hii ya kutangazia Uislamu, lakini hatuko kwenye hali ya kutangaza zita sisi na nani na wao. Wao wenyewe wana ajenda zao huko Somalia, na sisi tuna ajenda zetu. Haya ni maoni yangu ambao mimi napendekeza mara nyingi kukitokea misimamo kama hii, tuwe na misimamo namna hii, kwa sababu jamanini, hizi zita ni zikubwa na sisi ni wadogo sana. Sisi ni wadogo sana katika masala ya intelligence na masala ya security na nini. Haya ni mambo yatatuumiza sana. Nataka kufanya ikhtisar, kutoa mapendekezo. Vipi tutauhuisha Uislamu na vipi tutajilinda na fitna? Nina nukta kama 5 6 nitazipita mbio mbio, tufanye mambo haya. Kitu cha kwanza, ngewanasihi ndugu zangu, tuiregeshe dini yetu ya Kiislamu katika maisha yetu. Na hii ni kazi ya kwanza, ni kazi yetu mashekhe. I'adatu dini ila hayatina, ndio sampuli ya kuhuisha maisha yetu, sio maisha yetu ya msikitini ha? Ila hayatina alibadiyya watarbawiya walijtimaiya wasiyasiya waliqtisadiya. Tuweteni Uislamu utuongoze katika ibada zetu, utuongoze katika jamii zetu, tutengenezeni mafahimu, kwa sababu zikikosekana mafahimu za Kiislamu hubadilika tukawa wanyama, tukafanya mambo yale.
Turudisheni malezi ya Kiislamu ndani ya majumba, ndani ya taasisi, na tuuregesheni Uislamu utuongoze, tusiuregeshe Uislamu kuutumia. Maanake leo tuna tatizo kubwa sisi katika maisha, na hili si tatizo, pengine wengi katika nyinyi fikra zenu zimegonga kwa wanasiasa. Ni sote tuko katika hali hii, na wanasiasa huongoza na wao pia, mtanisamehe, sote tuko katika hali hii. Mara nyingi twaufanya Uislamu ni kama buldoza. Pindi tunapokuwa kuna ngome ngumu mwisho yataka kupasuliwa, sasa hapa tunataka tumie force ya nini? Ya dini. Tukaileta dini kwa muda wa kupitia wimbi lile, ikimalizika dini ikarejeshwa wapi? Museum. Pia hizi zitu si zizuri. Ima tuuweteni Uislamu utuhukumu katika nyendo zetu zote. Na mimi si wale ninao tuwete Uislamu tusimamishe dola ya Kiislamu yewa. Mimi ni aklani. Uislamu waweza kutuongoza katika demokrasi. Si Uislamu unajibu kwa kila swala. Kwa hivyo ukiniambia hauna jibu kwa mtu anayeishi katika nchi akiwa yeye ni kidogo na watu wengi ni majority, ni demokrasi, atabadilisha vipi huyo? Kwa hivyo si lazima Uislamu una majibu ya kumjibu huyo. Vipi yeye ataishi ndani ya demokrasi pamoja na kwamba filosofi ya Kiislamu haikubaliani na filosofi ya nini? Ya demokrasi. Tuweteni Uislamu. Mwenye biashara uwete Uislamu kila leo, usiuwete siku hakuna faida kama uko stadi ya kuzungulia duka. Nafikiri tuelewana vizuri. Mara nyingine hubidi nishuke sana kwa sababu zitu zipate kufika kwenye kila tabaka. Sio uketi pale kukizanywa, hakutungwi riba, hakufanyi kadhaa, lakini mambo mko na msobe msobe huyo madrasa ustadhi bana, kesho utakoyontilie dua inshallah takuya je yasini pale kutapatikana kama mahamri na kuku kutoka na 500 na 1000, sio tumteza shere Mungu. Akiondoka si mande wenye kunena ile pengine na amekuya shekhe ameisoma wailun lilmutaffifin, wale wenye kuipiga mizani kabla haijashuka. Akitoka shekhe ya mambo ni kinyume cha Qur'ani iliyosoma. Sitopiga mifano mingi. Turegeshe Uislamu katika maisha yetu kwa jumla. Pili, tudhihirishe aljanibu alhadari min hadha ad-din. Tuioneshe kwamba Uislamu ni dini ambayo ni civilized. Tusiwaoneshe watu Uislamu ambao wataka kuwaregesha maisha ya majangwani, ha? Uislamu ambao utakuya nao kwamba ni Uislamu kwamba wewe wataka kurudi kuwapandisha watu ngamia, kwamba wewe wataka kurudi kuishi kama namna walioishi maswahaba, kama namna walioishi kadhaa. Huu ni Uislamu ambao hauwezi kutatua matatizo yanayokabili ulimwengu leo, na ni Uislamu ambao haukueleweka ipasavyo. Uoneshe Uislamu leo una majibu ya changamoto zinaomkabili mwanadamu. Mwanadamu ana changamoto nyingi katika kila nyanja, katika nyanja za kiuchumi, katika nyanja za kijamii, katika nyanja za tiba, katika matibabu, katika kuna theories nyingi, kuna kanuni nyingi zimezuliwa leo. Kuna changamoto, watu wataishi vipi? Uoneshe, na ndio unaokusudia ibrazul janibi alhadari min hadha ad-din liyuwakiba mutatallabati al-asri wa tahaddiyatihi, idhihirishe ile upande wa ustaarabu wa dini ili upate kuoana na mahitaji ya leo na kutoa masuluhisho kwa changamoto za sasa. Wengine mtaniambia ustadhi wazungumza mambo kielimu sana, kwa sababu watoto wetu, mtanisamehe, especially wa leo hao waankuli wao ni muthaqafin, wengi wamezosoma mpaka wakagraduate, wanaujua Uislamu haba sana na hawana majibu ya changamoto zilizomezwa kwenye kichwa chao na System na curriculum na syllabus ambazo zimetungwa na watu si Waislamu. Ya amesomeshwa kwenye IRE, kiswali talekelea Maka, ukifanya ile IRE yenyewe imetengenezwa kukuunda Muislamu mwinga. Leo jitaamalini tukwambia ustadhi, kuna swala gumu, swala gani? Watu watatu ambao wanne hajulikani nani, hivyo mkitandawili hasa masuala ya dini. Mimi sijibu maswala haya, na kama mtanizingatia si mwanachuoni kutoka yeo tangazani si mwanachuoni. Hakuna mwanachuoni hono utazana shere. Hizo nzitandawili za tega mkutege. Au sasa kuna sahaba, sijui kuna suala, sijui kadhaa, sahaba mmoja kuna zandazi nne ni upi? Hayo ndio Uislamu sisi tunataka kuonesha kwa ulimwengu utakuja kujenga nchi na nini? Sasa utakuta tunatia kwenye watoto wetu zitu zingi wanahifadhishwa ni hizi. Lakini leo mtoto yule yule akiambiwa hebu nieleze. Hapa ndipo mahala kuna mijadala sana. Hebu nieleze leo. Leo kuna baadhi ya ziumbe huumbwa akawa hormones zake zote mwanamume, lakini hormones zake zote ni za kike. Elimu sayansi yazungumza maneno haya, si ndoto. Leo huyu akenda akafanyiwa operation mfano, akabadilishwa akawa nani? Akawa mwanamke. Akaitwa kwako kama mwanachuoni wa kidini, mwanamke ashakamilika huyo. Kila kitu. Uislamu una mwelekeo gani? Kama sisi tutaruka haram, kafir, kwisha. Ehe, haram, kafir. Huyu ashakuwa mwanamke sasa, afanyeje? Si tumeelewana jamani? Huyu ashakuwa nani? Mwanamke. Ana kila kiungo cha nani? Cha mwanamke. Ukimuona utembea yani mwanamke mtupu. Sasa avae hijabu au asivae ni haramu aliyoyafanya. Sijasema ni halali. Hii reality iliyokombea mato sasa yao, wewe utadili nayo vipi? Avae hijabu aweza kutembea na suruali kipande kama wewe? Sijui tumeelewana vizuri sana. Taban mijadala kama hii ya elimu wengine hutake advantage, na najua leo pengine khutba yangu watu take advantage na ustadi uhalalisha watu kufanya wanawake na wanaume. Hawa ndio wale wasambaza fitna. Ikiwa tunataka kuzungumza mambo kielimu, tufungueni akili. Mimi sijawaambia msimamo ni upi, nazifungua nini channel tu za mijadala, wanafikihi wengine. Hizi ni changamoto. Chubil baby amezaliwa, kumetukuliwa mai kwa mwanamume si mume, ametukuliwa yai kwa mwanamke si mke, limetengenezwa kwenye rahim sinai, ametolewa kijana. Kijana ashaumbwa huko mbele yako, ni haramu kufanya yale. Huyu kijana ni mwana halali au ni mwana haramu? Atarithi au harithi? Ni mwana haramu. Mwana haramu ni nani katika Uislamu? Na alozalika kwenye zina. Zina ni nini? Ni kuingiliana mwanamume na mwanamke, la haya fi dini, sio? Ni uluju dhakari fi qubuli almar'a. Kumepatikana hiyo? Kumepatikana jimaa? Hakuna jimaa, utahitaji zina. Nenda kaangalie fiqh, taarifu ya ibnu zina na zina ni nini, na huyu si mwana halali, sawa, si mwana halali, lakini pia huwezi kumuita ibnu zina. Si tumeelewana jamanini? Nafungua tu mimi milango, msinitukueni makosa, na tahadharisha, maana kuna wengine utukua kaseti waka edit, wasikosoe maneno. Sijatoa fatwa ipi ni halali wala ipi ni haramu, wala mimi si ahlul fatwa, sistahiki kamwe, sijafika kwenye kiwango cha kutoa nini, kutoa fatwa. Uislamu huu ndio Uislamu leo wataka utupwe katika uwanda, ndio utaweza kukabiliana na changamoto. Sasa vijana wakiwapa kwenye fikra malaika watukuzio arshi ni manne ama matano, akija akiingia katika ma university na nini, akikabiliana na changamoto hawezi kusimama nazo, atatingizwa, atakuwa mtupu. Ndipo pale sasa kunapopata fitna zozote za kujazwa kwenye akili zake, atengenezewa dini aina yoyote, apoa atoka enda kuua. Ala kuli hali, nabdul fitna, ndugu zangu. Mkakati mwingine, misingi ya fitna katika jamii yetu tunataka tupambane nayo, kwa sababu fitna haziko tu kwenye madhahabi. Nisamehe kidogo, nitarefusha dakika mbili tatu. Watu wengi husingizia, na hii ni tarikhi, hii ni historia yetu, na vijana mnaoinukia ni muhimu muihifadhi sana historia hii. Hakuna Fikra kwamba eti ikhtilafu ziliyoko katika mii yetu ni ikhtilafu zimeletwa na madhahabi. Hizi ni katika fikra potofu na kinyume na historia. Kwa asiyejua historia, kwa asiyekuwa na memory ya kisawasawa ya kukumbuka mambo, na sipendi kuyataja kuyafufua yalopita, la, yalopita yamepita, lakini kumetetwa huku, watu ni madhahabi mamoya, ni tarika moya, ni kila kitu kimoja. Hakukutetwa, hakukugawanyika, hakukupigana mpaka ukatawanyika damu. Yalikuweko wapi wakati huo na madhahabi? Madhahabi miaka 30 ikiwa ni Ushia, ikiwa ni masala ya mawahabi ni miaka 35 ni 40, lakini kwetu fitna mikao, na kulipokosekana madhahabi kulingia mitaa, kukawa kuna nkomani mpaka mabeni kama ya fitna. Kwa hivyo hii ikijulisha kitu yajulisha kwamba sisi muundo wetu wa culture ya kijamii yetu ni muundo mwepesi sana kukubali fitna yoyote yanayokuya ya kutugonganisha. Ni rahisi kufanya nini? Kutugonganisha. Tupazengee wapi weakness hii papo. Leo angaliani tunavyohtalifiana sisi kwenye siasa. Kuna madhehebu pale? Mtu anaambie kuna madhehebu pale? Hakuna madhehebu. Timu moja kuna madhehebu yote, na timu ya pili kuna madhehebu yote. Wako kuna mimi mathalan uangalia marafiki zangu, pengine watu tuko katika dhehebu moja, unaona nusu kwa upande huu, nusu kwa upande huu. Kwa hivyo hakuna madhehebu. Mbona tumalizana hivi? Mbona tuiregesha kaunti nyuma namna hii? Mbona mpaka leo mambo yako namna hii? Pale kuna suala la masahaba, pale kuna suala la mtu na msahafu wake, pale pale jaza sasa. Kuna nini pale? Watu dini moya, mila moya, desturi moya, lugha moya, kila kitu kimoya. Hatuwezi, mwaka umemalizika kufikia kwenye suluhisho, sisi hii kaunti tutaiendesha mbele vipi? Hamuoni kuna tatizo? Na nisute kwa sababu apija ngoma akapata wenye kuteza, ni maana ardhia ya kutezwa ngoma ipo. Kama alikuwa hakuna kuteza angechoka mikono ingekwenda zake. Akipiga kapiga kapiga kila mpitao hakuna mtia wakilini, lakini akiona mashallah akiidara mpaka saa 8 ya usiku ataona hapa kuna nini? Ulisha kwa lugha za kikwetu, tateremsha mishipi kadhaa. Sasa ardhia ya fitna, na hii iko ndani ya malezi yetu, tunataka turakibishe baadhi ya vitu, kuzoeana, kuzoezana, kukhtalifiana, wata dictatorship katika kulea. Mpe kijana nafasi ya kujieleza. Zile ndio zinatunyanyasa, zitatunyanyasa, tunatunyanyasa. Ukipata nafasi walipuka, kila akhtalifianao na wewe, wewe kwako nzito, kwa sababu umefundishwa ni wewe tu, hakuna mwenzako. Wafundisheni. Mimi nawaambia watu, mtanisamee mimi katika mimbari hizi wasipendi kuzungumza madhahabi, lakini kuna nukta moja nitaka kuizungumza, ishu ya Swafaa Academy. Mara nyingi yatiwa kwenye masala kwamba kuna ajenda za kimadhahabi sijui nini nini. Mimi nataka muisome upande mwingine. Mimi nataka muisome ni fursa ya kuweza kuwalelea watoto katika jamii wanaokhtalifiana na wanaopewa uhuru ndani ya jamii ile, kila mmoja kufanya lile analoliamini, na kesho wataweza kuishi pamoja kabisa. Sisi tuko katika bodi yetu, tuko watu tofauti tofauti madhahabi. Katika timu ya walimu tuko paka na ndugu zetu wa Kristo, katika wanafunzi majority sisi, na tuwaheshimu na tutengeneza kila mmoja apate haki yake, na syllabus tumeitengeneza ya kumwambia tukifika hapa, nyinyi madhehebu yenu yasema kufanya hivi, sisi madhehebu yetu yasema kufanya hivi, shauri zako. Hatumu influence, twampa tu wijhatu nadhar. Sasa hizi culture zataka zikuzwe katika jamii, hizi ndio zitaweza kutufanya sisi tuendelee kuishi. Namaliza ndugu zangu, katika masala muhimu ya kuhuisha Uislamu ni raf'u tanaqudhat alwahmiya walmafrudha min qibali alistimar. Kuna migongano ambayo haiko Ni imagination zetu tu zimetengeneza, ama ni ukoloni umetutengenezea mambo haya? Ati dini na dunia hazipambani, elimu na dini hugongana, siasa na dini hugongana, sijui na nini. Dini ni Uislamu si dini ya senti. Ukipata senti zifunge kifurushi katupe pwani. Hakuna mambo hayo. Uislamu ni dini ya senti, kwa sababu sisi tunataka uchumi. Jahidu bimadha bi amwalikum kwanza, kisha wa anfusikum. Kwa hivyo tumetengeneza fikra ile inayoitwa tumuh, nafikiri Kiingereza wanaita ambition. Leo utaona watu wetu katika wafanyabiashara tumuh yao ni ndogo. Mtu akwambia tosha hizi, nimeshapata hizi nyumba mbili utosha. Nani alikwambia utosha? Fanya biashara, panua. Sisi tunataka matajiri, sisi tunataka uchumi, sisi tunataka kuinvest, sisi tunataka kushika. Panua. I'mal lidunyaka kaannaka taishu abada wa'mal liakhiratika kaannaka tamutu ghadan. Fanyie dunia yako kama wewe umepanga ya kuishi. Jenga nyumba 100 za halali taban, sikuwa na kujepa. Biashara za halali. Naam, ni uchumi. Sasa hizi tanakudat zatupoteza. Tumepotea muda mrefu sisi tukezia kujadiliana elimu yetu ni ya dini au ya dunia. Nyaka pita nyaka henda, watu husoma huenda wakigraduate man university, watu husoma wakienda wakigraduate. Leo tumekuja twaletewa mradi kama wapoti, twasema twazitaka nafasi. Wako wapi mainjinia wenu? Wako wapi mabaharia wenu? Twaanza kuunda sasa. Watakapokuwa tayari watu undao sasa ni miaka 30 zitakazokuja. Kwa sababu ya mijadala hii, ni dini na dunia ama dini tu, ni elimu na nini ama si dini. Tumeketi mijadala, siasa hatumo, siasa hatumo. Lalasa leo mtanisamehe. Nakumbuka kipindi fulani marhamu, Mungu amrahamu, Said Hussein Sharif Alwi alipoanda masala ya kuzungumza katika juma ishu za siasa na nini, baadhi wakitufanya stihizai wakituambia ndio hilo juma la siasa, lakini alhamdulillah sasa hivi watu wote huzungumza nini? Huzungumza siasa. Ni maendeleo pia, ni katika kuni. Lau tulikuwa miamko hii tumeianda mapema, tuwafanya watu waishi na kadhia za siasa kila leo, wafuatia haki zao, tungekuwa wapi sisi? Lakini tumeketi mijadala mwanzo, dini ungiliana na siasa ama haingiliana. Sasa hizi ziko kwenye sehemu nyingi, mimi siwezi kuzieleza. Ondoshani hizi tanakudhat. Dini imekuja kuendesha maisha ya mwanadamu katika kila nyanja, katika kila mahali tupo, kila mahali tupo, na lazima tuwepo. Namaliza ya mwisho, kashfu mukhattatati Amerika wa umalaiha liiqa'i alfitna. Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alayhi, mzee ambaye mimi namwamini katika busara, alinena fi kulli mushkilatin islamia ibhathu an Amerika. Kila mnapoona tatizo kwa umma, tatizo lako nyumbani, asitoke mpaka Amerika au mpaka nyumbani. Kila unapoona tatizo kwa umma na Amerika, ewa kwa Kiislamu, ibhathu an Amerika, tengeni mu Amerika hapo karibu. Haya yanayoendelea ndugu zangu, zengeni mu Amerika uko wapi? Msikubali kupiganishwa sisi kwa sisi. Metiwa fikra imekuwa kuna Waislamu wapiganaji jihadi, kuna na Waislamu zibaraka. Sasa Waislamu wapigana jihadi wazengia Waislamu zibaraka, na Waislamu zibaraka wazengia Waislamu wapigana jihadi. Amerika wafanya nini? Piga kusi. Damu mnaoitawanya, jihadi mnazopigana, haki zetu nyingi ziko kwenye mikono ya watu, ndugu zangu, bado hazijataka damu, nataka juhudi ndogo. Aina nahnu min huquqina. Watu wanaojiua Palestine iko chini ya nyororo za Israeli, wako wapi mujahidin? Aina almujahidun fi Palestine? Mimi naona ajabu leo sisi tulivyovamiwa kila aina, hatujawa na mujahidina wa kisiasa. Sio mujahidina wa mabunduki mimi, mujahidina wa kiuchumi, mujahidina wa kijamii. Kwanza kujikomboa sisi, twavuka mipaka kwenda kwingine.
Hapa ni matatizo. Ndugu zangu, nakatimisha mazungumzo yangu nikisema sisi ni Waislamu tunauamini jihadi, hatuamini Uislamu wa Amerika. Pia tunataka tuwe wazi sana, hatuamini Uislamu wa Amerika wa maziwa lala wa kunyanyaswa haki zetu. Tuamini Uislamu wa kupigana jihadi, lakini mafhumu ya jihadi ya kujitetea, kukomboa haki zetu na kusimama katika haki zetu kwa misingi ya Kiislamu na kulinda haki za binadamu na kulinda ubinadamu na kuonesha sura halisi ya kistaarabu ya Kiislamu. Ukiwa katika amani huwa vipi na ukiwa katika zita huwa vipi? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya Maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam atazihuisha fikra zetu, atazihuisha nyoyo zetu, atahuisha jamii zetu, ili tuweze kujikinga na fitna ambao fitna haimbakishi mtu ikituingia. Naregesha tena, nawashukuru nyote, nawashukuru wanasiasa wote wako hapa wakiongozwa na kinara gavana wetu na wote waliohudhuria. Nawashukuru wazee wangu, nawashukuru wazee tofauti mbalimbali waliotoka vijijini waliochangia kwa kichache na kingi katika kufanisha mambo haya. Namaliza tu kwa matangazo mawili. Siku ya Juma hapa tutakuwa na hafla kama kawaida yetu tarehe 4, saa 4 ya anda. Hafla huwa tunazamuni mitezo ya kuigiza ya vijana mpaka saa 7 usiku au saa 8, Lailatu Sabt, yani Juma kupambakia Jumamosi. Jumamosi pia nimewaambiwa niwakumbushe maulidi ya Shangazi Sada. Mwisho ningemuomba Ustadh Said Umar atuongoze katika dua, na ningemuomba katika dua yake atie nia. Kuna watu kadha wa kadha ambao wenyewe wana itikadi na hapa mahali wana itikadi na hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameomba waombewe Mungu. Wengine ni wawee, wengine wana matatizo mjini kwao, wengine wana matatizo katika biashara zao, katika wanyama wao na katika kila kitu chao. Mwenyezi Mungu sote atutakabalie. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقتراب من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم، ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تجعلنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسن وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرتك في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق أتباعه من السالكين، والحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووزره ووالاه وظاهره، وأم البركة وشريف وجهة أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأتم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة. واكشف اللهم كربة المكروبين.
واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار. وجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، فإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين. وصلى وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه من إليه منسوب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Kuna watu wengi wameomba Fatiha na sote tuna haja kwa Mungu. Chucheni nia na hususan Mwenyezi Mungu atuondoshee wale watu wanaoleta ulevi kwa kuwamaliza vijana. Vijana hakuna tena sasa. Vijana wote walikuwa huvuya nyuche. Inshallah Mwenyezi Mungu awakomeshe watu kama hawa kwa baraka ya Mtume, na nataka yeye Mungu awakomeshe. Mwenye haja Mungu amkidhie haja zake, mwenye maradhi ya Rabbi mpe shifa, mwenye vijana ambao kwamba hawakuongoka ya Rabbi waongoze, mwenye deni ya Rabbi mlipie. Hakuna sikuwa na deni, wengine wadaiwa ingawa bili ya mali pia ni deni. Pia Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ala hadhihi nia, Mungu atupe na mapesa ya halal ala hadhihi nia wa kullu niyatin salihah wa ila hadratin nabii Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kull faqir. Allahumma ashbi' kull ja'i. Allahumma aksu kull uryan. Allahumma qdi dayna kull madin. Allahumma farrij an kulli makruh. Allahumma rudda kull gharib. Allahumma fukka kull asir. Allahumma aslih kull fasidin min umuri almuslimin. Allahumma ashfi kull marid. Allahumma ashfi kull marid. Allahumma ashfi kull marid. Allahumma sudda faqrana bighnaka. Allahumma ghayyir halina bihusni halika. Allahumma qdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.
تمام الله مقاصدنا، تمام الله مقاصدنا، وسلامنا جميع الله، وسلامنا جميع الله. قدم الله مقاصدنا، قدم الله مقاصدنا، وزل عنا جميع الله، وزل عنا جميع الله. ببركة النور شافنا، ببركة النور شافنا، جود وفضل علينا، جود وفضل علينا. قدم الله مقاصدنا، قدم الله مقاصدنا، وصل الله مقاصدنا، وزلنا جميع الله، وزلنا جميع الله. طابت بذكر مشاربنا، طابت بذكر مشاربنا، كم من علينا وكم من علينا قدم الله مقاصدنا، قدم الله مقاصدنا، قدم الله مقاصدنا، وزلنا جميع الله، وزلنا جميع الله. ليلة صفا كفرت معنا، ليلة صفا كصفت معنا، ونورها من علينا مسا، ونورها بيننا يقسى. قدم الله مقاصدنا، قدم الله مقاصدنا، وسلام جميع الله، وسلام جميع الله. أصحاب الفضل يعاملنا، عصب الفضل يعاملنا، من العطاء والغضب نسلم، من العطاء والغضب نسلم. قدم الله مقاصدنا، قدم الله مقاصدنا، قدم الله مقاصدنا، وسلامنا جميع الله، وسلامنا جميع الله. في جنة الخلد يدخلنا، في جنة الخلد يدخلنا، مع النبي المصطفى الأكرم، مع النبي المصطفى الأكرم. قدم الله مقاصدنا، قدم الله مقاصدنا، وسلام جميع الله، وسلام. الله صلوا على من به صدنا، صلوا على من به صدنا، على فضيلك ذا عجب، على فضيلك ذا عجب. قدم الله مقاصدنا، قدم الله مقاصدنا، وسلام جميع الله، وسلام جميع. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا من اصطفاه الله بالنبوة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا سيد الوصيين، السلام عليك يا فاطمة الزهراء يا سيدة النساء العالمين، السلام عليك يا خديجة الكبرى يا أم المؤمنين، السلام عليك يا حسن المجتبى، السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أتباع الحسين وعلى تسعة المعصومين من ذرية الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء ومعين الضعفاء، الثامن الأئمة النجباء، السلطان أبا الحسن علي بن موسى الرضا، كن شفيعنا وشفيع والدينا في يوم الجزاء. السلام عليك وعلى أختك فاطمة المعصومة جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان، سيدي الأمان الأمان من فتنة الزمان. السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا مظهر العدل والإحسان، السلام عليك يا حجة المنان، السلام عليك يا إمامي ويا إمامنا وإمام الإنس والجان. عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك، وجعلنا من مواليك وأنصارك وشيعتك واللائذين تحت لوائك والمستشهدين بين يديك. رزقنا الله في الدنيا زيارتكم وفي الآخرة شفاعتكم. السلام عليكم يا أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة جميعا ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد.